Bana, Young Africans msimu huu wanayo kazi kubwa sana ya kupambania ubingwa, kwa maana kwamba tumenafahamu wamefanya mabadiliko kwenye benchi lao la ufundi baada ya kuachana na Romain Folz kutokana kwamba performance ilikuwa ni mbovu kweli kweli, lakini leo hii wamecheza na Mtibwa Sugar, mechi ambayo watu walitamani kuona kweli Young Africans wakiondoka labda na ushindi mnono na mabao mengi ya kutosha, lakini pamoja na performance ambayo wameonyesha kwenye mechi za hivi sasa, mimi binafsi sijalizishwa kabisa na kikosi cha Young Africans kwa namna ambavyo kinacheza kwa mchezaji mmoja mmoja pia. Yaani kama ni msimu ambao napaswa kutoa utabiri wangu kwamba msimu huu Young Africans watafanya vizuri ama watafanya vibaya, naweza nikasema wanazo 60% za kufanya vizuri kama msimu uliopita. Kwa sababu gani? Msimu huu timu nyingi ziko vizuri. Azam FC yuko vizuri, Singida Black Stars yuko vizuri, Simba Sports Club pia yuko vizuri. Kwa hiyo ni msimu ambao competition ni kubwa mno, yani ushindani ni mkubwa kuliko hata ya msimu uliopita. Kwa hiyo kama Young Africans wataendelea kustick katika hali hii, na mbaya zaidi wanaendelea kuamini mchezaji ambaye ameshathibitisha, sio kwamba yeye ameshindwa kuthibitisha kwamba yeye ni bora, bali yeye ameshathibitisha kwamba sio mchezaji wa level za kucheza kwenye kikosi cha wananchi, kwa maana ya kwamba Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye nimetazama mechi iliyoisha, aliomba sabu mwenyewe ya kuwania kufuzu hatua ya makundi, wananchi wakaamua kusimama naye. Yes, ilikuwa ni kitu kizuri sana kuendelea kumjengea confidence, na leo pia ilikuwa ni mechi ambayo watu waliweka matumaini kwake kwamba kwa sababu anacheza na Mtibwa Sugar itakuwa ni mechi nyepesi, mechi ambayo huenda Dube akafumania nyavu. Lakini kilichotokea kila mtu ni kama surprise. Mashabiki wa Young Africans majukwani wanaimba kila wakati jina lake, ile yote ni kutaka kumuongezea confidence, lakini Dube anashindwa kufanya kile ambacho watu wengi wanatamani. Amepoteza nafasi zingine za wazi kabisa ambazo kwa mshambuliaji ambaye anajua anachokifanya pale lazima amwadhibu mpinzani. Sasa tujiulize, unadhani ni kiwango kibovu alichonacho Prince Dube ama ni msimu bado haujakliki kwake? Lakini pamoja kwamba msimu bado haujaklik, Dube hatujaanza kumuona leo. Msimu ulioisha pia alikuwa ni mchezaji wa staili hiyo hiyo, aina moja, kupoteza nafasi nyingi, lawama zinakuwa nyingi kweli kweli kwake. Sasa cha kufanya ni kwamba Young Africans wanapaswa kuchukua maamuzi magumu ili kuepuka kuponzwa na kiwango na nafasi ambazo anazipoteza Prince Dube. Msimu huu wanahitaji kupata magoli mengi kwa sababu, lakini pia pointi wanazihitaji. Sasa kama watakuwa wanapata ushindi wa kubabaisha goli moja, goli mbili, inaweza ikafika hatua ili uwe bingwa watu wanahesabu magoli. Kutokana na nafasi ambazo anazipoteza Dube, atakuwa amewaingiza tayari Young Africans kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo nafasi ambazo anapata, anaaminiwa, anaanza game to game, lakini bado anashindwa kuscore kutokana na zile nafasi ambazo zinatengenezwa. Sio tu anawavunja moyo mashabiki wa Young Africans, bali anawavunja moyo pia wachezaji wenzake. Ni kwa sababu tu wachezaji wako pale wanalipwa pesa, hawawezi wakazungumza, lakini ukweli ni kwamba wanajua hard time kwenye football zipo, lakini sio kwa msimu tu msimu. Yani msimu ulikuwa mgumu kwako, msimu unaokuja tena kuwa mgumu kwako, bado benchi la ufundi linaendelea kukuvumilia, viongozi wanaendelea kukuvumilia, wanakukingia kifua, yes, lakini na wao sasa wanazidi kuvunjika moyo. Sasa nini ambacho unapaswa kufanya? Ni lazima uhakikishe ya kwamba wewe kama mchezaji unawabeba na wale ambao wanakusapoti. Mashabiki wa Young Africans, mimi niwapongeze kwa kumsapoti sana Prince Dube. Hata mechi ya leo ya Mtibwa Sugar walikuwa wakimuimba sana majukwani, lakini still bado mwamba yeye hajafanya chochote. Basi kama sio kwamba Dube sio quality ya Young Africans au sio material ya kucheza kwenye kikosi cha Young Africans, basi ni mchezaji ambaye anapaswa kuenda kutafuta namna nyingine. Huenda kwenye ligi watu washamfunga miguu kitambo, kwa sababu mambo hayo kwenye ligi yetu yapo. Anaweza kawa ameshafungwa, watafute namna wakamfungue. Kama wanaamini kwenye hizo, basi arudi hata kanisani aende akaombewe, ikiwezekana akiwa anatoka kwenda kwenye game aende aombewe kisha aje kwenye game, kwa sababu si kwa nafasi ambazo anatengenezewa anazipoteza, kwa sababu si kwa mipira ambayo amekuwa akitengenezewa na anapoteza. Kwa sababu hiyo inabidi ifike mahala viongozi wasiendelee kulea huruma wakati wanamlipa mamilioni ya pesa kibao Prince Dube kwenye kikosi cha Young Africans. Hauwezi ukamlipa mtu pesa nyingi, lakini mechi to mechi, hata mechi ambazo wewe unapaswa kuwa kinara unashindwa kufanya chochote. Hivyo Mtibwa Sugar ni timu ya kumzuia Dube kutokufanya jambo lolote? Hapana, mimi binafsi sasa hivi siwezi nikaungana na mtu yeyote ambaye anaendelea kumtetea Dube kwamba apewe time, waendelee kumpa confidence, atakuja kubadilika.
Kama amepewa mechi ameshindwa kuthibitisha kwamba yeye ni nani, basi huenda akajifunza akitokea benchi, wampige benchi mechi kadhaa aweze kuona na yeye labda akaondoa ile pressure na uoga labda alionao na kitete mwilini kikaweza kumuondoka. Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye nimemuona pale Young Africans, Edmund John, amekuwa akipata nafasi katika game za hivi karibuni toka yupo Romain Folz, anamwamini sana, anapewa nafasi, lakini pia leo ameanza kwenye kikosi, bado hajawa na ile positive impact kubwa sana kwa Young Africans. Ni mchezaji mzuri mno, yani miongoni mwa vipaji ambavyo vinapaswa kulindwa kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans basi ni Edmund John, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kutunza mpira, ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, lakini anapaswa kuelekezwa ama kufundishwa kwenye saikolojia yake kwamba unapokuwa eneo la mwisho asilete ubinafsi, atulie, afanye composure ya hali ya juu ili kuweza kuongeza hatari kwenye miguu yake. Aende akajifunza kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anakuwa bora kwa sababu yeye hana papara anapofika eneo la mwisho. Ni mchezaji ambaye ana utulivu mkubwa, ndicho ambacho anapaswa kukiongeza Edmund John, na akishafanya hivyo mimi naamini atakuwa miongoni mwa wachezaji bora sana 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 kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini na yote kwa yote, labda ujio wa kocha Gonzalez, kocha mpya Mreno, anaweza akawa amebadilisha Young Africans kwa namna moja ama nyingine, kwa maana tunaamini yeye ni mwalimu ambaye anatembea na mfumo wa 4-3-3, lakini pamoja na huo mfumo ambao anatembea nao, ni mwalimu ambaye yeye anaamini kwenye kushuti zaidi mipira ya mbali, kwa maana wanapiga mashuti nje ya penalty box, kwa maana ile 18 yard wanapiga sana, na hata bao la kwanza la Young Africans limefungwa kutokana kwamba Mohamed Hussein ameshuti kutoka nje kabisa ya penalty box, mbali kabisa, sentimita mbali, mwisho wa siku wakawa wamefanikiwa kupata. Ni siku chache ambazo amekabidhiwa game na yes, ameanza kuitafuta Young Africans ambayo anahitaji kuweka rekodi, lakini kwa wachezaji alionao Young Africans msimu huu hata kwenye hatua makundi itakuwa ni Young Africans ya tofauti mno kama haitabadilika kuanzia sasa.